Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club umekamilika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mpira huo umekamilika kwa timu zote kuondoka na alama moja, yani Simba alama moja, lakini pia na Coastal Union ya Tanga alama moja, kwamba mchezo haujazalisha goli lolote. Tumeona kikosi cha Simba alikuwepo Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Yocho Onyango, Enoch Inonga Baka, lakini Kanoute, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasin, Boko Kibu, lakini Rally Bwalya. Kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Mhilu Kagere, Duncan Nyoni na Morrison. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho leo kilikuwa pale kwa Mkapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu, lakini kwa bahati mbaya mambo yakawa sio hivyo, wakaondoka na point moja. Coastal nao wakafanikiwa pia kuondoka na alama moja na hivyo kurudi nyumbani wakiwa na furaha kwa kiasi fulani. Niko na Sadiki Abdallah, kama kawaida tutazungumzia takwimu ama tathmini kidogo tu juu ya kile ambacho kimeendelea. Bwana Sadiki, habari yako?
Habari yangu fresh, habari yangu safi, habari yangu nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata tena siku ya leo.
Ndio.
Kikubwa tunapumua, tunashukuru.
Na sio? Bana, tumeona mchezo kati ya Simba hao umekamilika dakika 90 hizo na mnyama unaondoka na pointi moja pekee, kitu ambacho hakikuwa katika malengo yake. Vipi wewe umeutazama mchezo na unauzungumziaje?
Kikubwa niseme tu kwamba kweli Simba amepata pointi 1 na Coastal Union pointi 1. Kwa mchezo mimi nadhani kila mwalimu ameanza na mbinu ambayo yeye mwenyewe alijua kwamba itampa matokeo, lakini kilichomwangusha mwalimu wa Simba labda ni ile hesabu ya haraka haraka ya kulazimishwa, maana ilifanyika sababu ya kulazimisha wachezaji kama wawili hivi wa Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kile kinaweza kikawa kinaharibu au kimeharibu program nzima ya mwalimu kuelekea kupata ushindi katika matokeo ya leo.
Na usia.
Na vile vile Coastal Union wao walijipanga, na unaona kama muda mwingi walikuwa wanacheza, lakini kuna dakika kadhaa kuanzia dakika kama ya ngapi ile wakaanza kama kurudi nyuma hivi ku defense ili kupata sare, kwa sababu sare yao ugenini na ukizingatia wanapata sare na Simba wao inawabeba, kwa wao ni manufaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana unaona baada ya mpira wameshangilia kama vile wamechukua ubingwa, umeona.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Lakini pia kuna kikosi cha Simba tumemwona alikuwepo Inoka Banka, lakini pia alikuwepo Kanute, lakini pia alikuwepo Kibu Dennis, lakini pia alianza na hapa katikati tumeona kwamba sabu ambayo umezungumzia ambayo haikuwa na katika malengo yake hapa katika sabu ya Simba alitoka Kanute baada ya kuumia, lakini pia akatoka na Mzamiru. Hili liliweza kuleta madhara
Kwa namna moja ama nyingine iliweza kuleta madhara kwa upande wa Simba, kwa upande wa mwalimu, kwa sababu ni turudi pale pale kwamba mipango yake, yani limeharibu mipango yake mizima kuelekea katika kupata ushindi katika mchezo wa leo. Ila yote kwa yote mimi nasema tu kwamba wachezaji wote walioanza na wanaokaa benchi ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo so far mimi nadhani pale walipo wamepambana, wamecheza kwa uwezo wao na kwa maelekezo ya mwalimu wao, mwisho wa siku ndio hivyo wamepata sare.
au sio? Lakini pia tumeona kwa upande wa Boko leo inaonekana mchezo wa leo kidogo ulionekana kama kumkataa. Tumeona akikosa kutulia, au sio, kama team captain, lakini pia kama mtu ambaye ni mmaliziaji pale mbele. Vipi nayo hii imeweza kuiangusha klabu ya Simba?
Mzee, katika hilo siwezi kumlaumu Boko au kufanyaje, kwa sababu kwa Simba ilivyo sasa hivi kila mchezaji anatamani apate kitu fulani ili kuinufaisha timu yake, umeona. Kwa wachezaji wote ukiangalia wanapambana ili kupata matokeo ambayo wataweza kuiweka vizuri klabu yao.
Sawa, ndio. Ndio.
Ushaona, ukiangalia matokeo ya mtani, ukiangalia na ligi inavyoelekea na jinsi ya matokeo wanavyopata hivi karibuni, hawakuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kila mchezaji ana struggle, anapambana ili kupata matokeo. Kwa hiyo utulivu wa John Boko, ingekuwa na utulivu ingesaidia zaidi, umeona. Lakini hata kwa hapo alipocheza pia ndio unasema huwezi kusema kwamba amecost team kwa sababu amecheza timu nzima. Kuna nafasi zingine sawa ameonekana kwamba amecost team kulingana, angetulia angekuwa amepatia timu yake magoli. Lakini siku inatokea siku moja moja mchezaji unaamka haupo mchezoni, mchezo unakukataa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika pale, ingekuwa mwalimu ametambua hilo kwa Boko mapema, basi takiwa ampumzishe Boko, aingize mchezaji mwingine ambaye anaweza kuja kuwa na impact katika ile kusaidiana na wenzake kupata matokeo katika game ya leo.
Lakini pia tuliona sabu ya alitoka Mohamed Hussein akaingia Meddie Kagere. Hii nayo ilikuwa ni sawa kwa kocha kufanya sabu ile?
Kwake ilikuwa sawa, lakini kwa upande mwingine sio sawa. Lakini unamtoa Unajua anapokuwa Shabalala na Shomari Kapombe, hawa ndio watu ambao Simba wanatumia mara nyingi sana kupandisha mashambulizi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa sijui yeye kocha ameona nini au ameona kitu gani mpaka kilichompelekea kumtoa Shabalala na kumuingiza nani huyu? Kumuingiza nani huyu?
Ni Kagere.
Meddie Kagere. Sijajua nini mwenyewe amefikiria, lakini kwa mimi kama mimi ningemwacha tu nani huyu Shabalala aendelee kuwepo, afu then ningeangalia nani mwingine wa kumtoa wa kumuingiza Meddie Kagere kwenda kuongeza mashambulizi kule mbele.
Ndio. Kadi nyekundu ambazo zimetoka kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Coastal Union. Ya kwanza ilikuwa ni ya Coastal Union. Vipi, ni halali kabisa?
Hizi kadi zote ni halali na wote wachezaji uzembe wao ndio umewakosti. Kwanza kama Coastal Union mchezaji wao ni uzembe wake, anajua sana kadi ya njano, anakuja kufanya tukio la kipumbavu hapo, anapelekea kupewa kadi ya pili ya njano na kupewa kadi nyekundu.
Ndio.
Hiyo ni halali na vile vile ni sahihi kabisa.
Ndio.
Yeye mwenyewe ameikosti timu yake, umeona, kupelekea mpaka hapo walipofikia. Na upande wa Enoki nani sijui Baka huyu, naye pia amefanya uzembe ambao umepelekea kupata kadi.
Baka.
Ukiangalia ni mchezaji professional player anakuja hapa, umeona, anafanya vitu vya ajabu ambavyo yeye tunasema wanatoka nje wanakuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji wetu wazawa.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye kama yeye anakuwa na mtovu wa nidhamu. Maana tunasema utovu wa nidhamu, uwezekani mpira umevutwa sawa, tujue maneno gani aliongeleka pale.
Ndio.
Umeona, hata kama umeongeleka maneno yoyote, lakini kulikuwa hakuna movement yoyote ambayo inapelekea labda kusema labda umemgonga kwa bahati mbaya mchezaji ameanguka, ile inaonekana dhahiri shahiri umedhamiria kwenda kumpiga, kumgonga kichwa mchezaji mwezio, na matokeo yake ndio unapewa kadi nyekundu ambayo nao vile naona sikusema ni ya kizembe na kujitakia, ni halali kabisa na ni sahihi kabisa. Na hii nasema kama ingekuwa labda ndo kwenye timu zetu kungeona kuna uwezekano wa wachezaji kama wa professional wanaokuja hapa, tungeweka vipengele katika mikataba yao kwamba ikitokea umefanya utovu wa nidhamu ambao utaigharimu timu kwa namna moja ama nyingine, unakatwa pasenti kidogo ya mshahara wako.
Na sio.
Hiyo ingekuwa inasaidia sana.
Na sio.
Yeah.
Tumalizie na haya kwamba sasa Thierry Timana, Matola Selemani wana kazi ya ziada katika mchezo unaofuata. Nini wakifanye ili kuleta furaha ambayo wanasimba walizoea kuiona?
Kwanza wapunguze tempa kwa wenyewe na pia wapunguze tempa kwa wachezaji wao, wakae, watulie, waangalie mapungufu ya leo yaliyojitokeza, wayafanyie kazi viwanjani huko na mazoezi.
Ndio. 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 Ndio.
Na imani kama watakuja vizuri kwenye mechi inayofuata, wakitulia na kujiamini, kupunguza pressure kila mchezaji na wao viongozi wenyewe na pamoja na benchi la ufundi, basi mimi na imani wanaweza kupata matokeo kwa mechi inayofuata.
Na sio.
Yeah.
Basi nikushukuru Sadiki Abdullah.
Bwana, nashukuru sana.
Asante bwana, ni kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo mchezo umekamilika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na point 1-1 ambapo wamegawana Coastal Union dhidi ya Simba Sport Club. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Asante.